Sasa mkiangalia hii matala, mkiangalia kwele baffle kuko tala ya bleu. Mkifika mu ma salle de fête mnakutanaka matala mbalimbali. Mie njo nililetaka ile mtindo ya matala Bukavu, bakaniibia. Kisha kiongozi mwaka niambia, "Nyasa, mimi nasikia kusema unakuwa électricien. Ni kweli?" Nikasema ndio, ni kweli. "Au unaweza funga masinga kwangu?" Nikasema ndio. Akaniambia qu'est-ce qu'il faut? Nikamwambia ikienea tu diesel, bana nipatia tu chai, nitafunga masinga na utakonga moto. Akanambia diesel nitakuwa kubiro, lakini madami atakupatia chai, lakini madami ni bubu. Akasema kwa jina katika, mbona sijui kusema kibubu? Sasa maneno mbili tu unafanya tu hapa hapa. Nikasema ile itanishinda. Nikaenda nikafunga masinga. Sasa ni diesel. Nikaenda kwa madamu nikamwambia hapa hapa. Kumbe nalisikia. Akanifanyia hapa hapa hapa. Manake okay, ngoya mimi naleta. Nikachunga chai. Sasa mimi nachunga chai, kumbe kuko vingine vya hata niambia sitasikia. Akaniambia hapa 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 hapa. Nikasema vya ubakaji hivi. Siakimbia, nikakimbia mbio kwa kiongozi nikamwambia, "Baba, nipe pole. Bibi yako pale ya kunipa chai anaanza nileta mu vya ubakaji." Sasa mbona kwake mkaramosa? Alifanya kama mbele nifanyia hebe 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 hebe. Ananiambia ah, haukusikia. Alikuwa anakuuliza hivi, mkibubu utakunywa chai ya maziwa ya sukari wala ya kechu?
Amen. Haleluya. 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 Tutamwalika tena ku déjeuner ingine afike. Maraba tutaanzaka mbele. Tutamwalika tena ku déjeuner yetu ya pili atafika, tutaanzaka mbele. Mbele ndio tutaanza kusudi tumsikilize vizuri sana. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Hapa vitu viko bien. Tulisema msitoke toke. Msitoke. Mara moja tunalika ikwaya yetu. Kwaya yetu ambayo inatoka.